Inaonekana kipindi cha kwanza inatumia energy kubwa, na energy ambayo inayotumia energy kubwa tunapata matokeo, yaani asilimia kubwa Simba matokeo mengi tunapata kipindi cha kwanza. Na katika kipindi cha kwanza tukichunguza katika mechi 15 tulizocheza, ni mechi magoli mengi mechi inaisha kipindi cha kwanza, ila ni mechi mbili tu ndio magoli yamepatikana kipindi cha pili na Simba kuondoka na ushindi. Mechi ya Simba na JKT goli alifunga Jonathan Sowah Kunguru wa Fugiki, na mechi ya Singida goli alifunga Mpanzu. Kwa hiyo hii inakuonyesha strength ya Simba sasa hivi, asilimia kubwa magoli kipindi cha kwanza, timu kipindi cha kwanza inakuwa inatumia energy kubwa. Hiyo ni strength. Weakness ni kwamba tunakuja vice versa. Baada ya kipindi cha kwanza timu kutumia energy kubwa, kipindi cha pili inaonekana timu inafanya nini? Inakata moto. Why? Kwa sababu energy kubwa wameitumia kipindi cha kwanza.